Alex Mwakideu ya kwamba yeye alikuwa akimkosoa kabla hajaweza kumuuliza yale ambayo anatumiwa ni kweli. Na alipoongea na William Samoei Ruto kwamba wewe nilisikia wewe ni mwizi, wewe ni tapeli, wewe ni mwibi, unaibia watu mashamba, akamwambia mimi sio huyo, mimi si mwizi. Na Joho akasema kama niliongea na rais na akanieleza ukweli ya kwamba mimi sina tabia hizo, kwa nini sibadili wawazo? So sisi hapa Pwani tuko na kingpin wetu, na sisi kule Joho atatuambia twende, tunaenda. Na hiyo hatuogopi kusema, kwa sababu kila mtu anatoa kwao. Na hapa Pwani sisi tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tutafanya kila tuwezalo tuhakikishe tunaiweza kuipitisha hii serikali tena, kwa sababu imeweza kumjali mtu mlalahoi wa Pwani, mtu ambaye alikuwa hawezi kutambulika ametambuliwa. Ndio maana tunasema nyinyi mnaosema mnangojea mtu ambaye ataokoa serikali, labda okoe mahali pengine, lakini Kenya iko huru, nchi inajitawala na hakuna fujo. Mr. Speaker. Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba Mungu akitujalia 2027, kwa kuwa Mheshimiwa Jembe la Kazi umesimama na sisi tokea ile mwaka jana nilikuwa nikihangaika sana, sasa sipitipiti sana sababu ya shida pikipiki, nimetulia. Kwa hivyo Mungu akujalie na tuko pamoja.
Na swali kabla hujaenda ndugu yangu, na swali.